Jioni ya leo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwenye uwezo, unayestahili sifa na unayestahili kuabudiwa katika viwango baada ya viwango. Leo nimeshuka ukapate kuinuliwa, nimepungua ukaongezeke, nimejificha ukapate kuonekana. I bless your name, Father, and I give you honor. You are the only God, you deserve all the glory. Asante kwa sababu ya mchana wa leo, jioni ya leo na hata usiku wa sasa, kwa kuwa Bwana umeonyesha uaminifu wako na umeonyesha rehema zako. Kwa kuwa Bwana unaenda kuokoa, unaponya, unaenda kufungua na hata kukomboa. Ninaomba yaliyo mapenzi yako jioni ya leo yakaweze kutendeka katika anga ya uwanja huu. Yaliyo mapenzi yako yakatendeke. Pawepo na mama, mzee, kijana, mtoto aliyekuwa amegandamizwa kapate uhuru wake. Wewe ndiye Bwana tuliyekuja kwa ajili ya kukukimbilia ili tuweze kupata usalama, na ndiyo maana uwepo wako nimeualika katika kila pembe katika maeneo haya, na jina la Bwana wa mabwana likapate kuinuliwa. Katika jina la Yesu tunaomba, na watu wa Bwana wa mabwana waseme amina. Inua mikono yako, amina yako iende zaidi ya jirani. Nasema hiyo amina iende juu ya jirani wa pili. Jinsi amina yako inavyoongezeka ndivyo Bwana anakukaribia kwa miujiza. Nasema jinsi inavyoenda juu ndivyo unazidi kuinuka katika ushuhuda. Halo! Kitabu cha Zaburi mlango wa 31 mstari wa kwanza. Zaburi mlango wa 31 mstari wa kwanza. Maandiko yananiambia, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Liinuliwe jina la Bwana kwa sababu ya neno lake. Jioni ya leo ninaomba pawepo na mafunuo na pawepo na neema kwa ajili ya majira haya. Yeyote ambaye atakayefikiwa na neno lako, lilete tiba katika moyo, katika mawazo, akili na hata nafsi yake ikapate kubadilika. Na naomba Bwana, roho ya uokovu ikatande katika anga ya kiwandani. Aliye mwenye dhambi, mlevi, kahaba na aliyogandamizwa na ufalme wa dhambi akatubu dhambi zake jioni ya leo, na utukufu na sifa zitakurudia wewe Bwana uliye hai. Umesema wawili watatu wanapokaa katikati moja kwa ajili ya kusudi lako utakuwa katikati yao, na lolote watakalokuomba Bwana utalitenda. Tuko zaidi ya wawili watatu katika uwanja huu, na ndiyo maana tunakualika na nguvu zako na uwezo na mamlaka yaliyo hai. Kwa jina la Bwana wa mabwana tunaomba, na watu wa Mungu imani zao ziende juu. Haleluya, sema amina. Ainuliwe Bwana, mfalme wa wafalme, Mungu asiyeshindwa na lolote. Na ndiyo maana katika maandiko anaitwa Mungu wa majeshi, Mungu aliyekimbiliwa na wengi na wakawa salama. Na ndiyo maana jioni ya leo nasikia maneno haya Mungu ameyaweka katika moyo wangu kwa uzito kuhusu Daudi mfalme, mtumishi wa Bwana aliyependeza moyo wa Bwana, akianena maneno haya na ujasiri, akijua ya kwamba kile ambacho alichokikimbilia kwa maisha yake aliweze kuwa salama. Na ndiyo maana Daudi anaongea maneno haya, anasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nikawe salama milele. Haleluya! Nimekuja kuongea na mtu jioni ya leo, nikwambie kuna mahali ukikimbilia kuna usalama, kuna mahali ukikimbilia unapata jawabu, kuna mahali ukikimbilia unapata msaada wa amani, kuna mahali ukikimbilia kuna uzima na tumaini. Na ndiyo maana Daudi anaongea maneno haya, anasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nikaweze kuwa salama. Ina maana Daudi kuna mambo yalimzunguka, kuna hali ilimzunguka, kuna vita vingi vilimzunguka Daudi, na akaona ndani ya maisha yake hamna usalama, akaona ndani ya jamii yake hamna usalama, akaona ndani ya ufalme aliyokuwa nao hauna usalama. Na ndiyo maana Daudi akasema Kimbilia Bwana na mwishowe akawa salama, akiwa na uhai kwa ajili ya maisha yake. Nimekuja jioni ya leo niongee na mama na mzee na kijana katika maeneo ya Kiandani, nikwambie kwa Bwana kuna usalama. Kwa huyu Mungu aliyekimbiliwa na Mfalme Daudi akapata usalama, huyo ndiye Mungu nimekuja kumwongea jioni ya leo. Nikwambie wapendwa, kuna usalama mbele za huyu Mungu aliye hai. Mwanadamu anaweza akakwambia maneno mengi, lakini mwishowe hana usalama. Waganga wanaweza wakakupatia chanjo, lakini hawana usalama. Manabii wa uongo wanaweza wakakutabiria, lakini hawana usalama. Madawa na mahospitalini unaweza ukayakimbilia, lakini hayana usalama. Yupo Mungu aliyekimbiliwa na Daudi jioni ya leo, anasema nimemkimbilia huyo Bwana ili maisha yake yakawa salama. Huyo ndiye Mungu nimemleta jioni ya leo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya maono na ndoto zilizo nazo, ili upate usalama. Halo, inua mikono, sema ya yupo Mungu analeta usalama kwa maisha ya mwanadamu. Nasema tena, yupo Mungu analeta jawabu katika maisha ya mwanadamu. Nimewaona wanadamu wakikimbia kwa ajili ya mambo ya dunia, lakini hawakupata usalama. Na ndiyo maana nafikiria na nakumbuka maandiko ambayo niliyasoma katika kitabu cha Luka mlango wa 16. Maandiko yananiambia palikuwa na tajiri mmoja. Yule tajiri alikuwa na mali, kwa sababu alikimbilia mali akidhania kuna usalama. Alikimbilia mali akidhania ataibika. Alikimbilia mali akidhania kwamba atainuka. Ni kweli mali ile alikuwa nayo, akaishi maisha ambayo aliyokuwa anajilisha chochote alichotamani, akaishi maisha ya kifahari, akaishi maisha ya starehe. Jina lililokuwa nalo mtaani lilisifika, maana wengine walimuita sonko, wengine labda walimuita tajiri, wengine walimuita mdosi, wengine walimuita mapesa. Yani mzee yule kwa ajili ya mali aliyoikimbilia ilimpatia majina ya dunia. Lakini nakumbuka kuna mjana mmoja anaitwa Lazaro. Yule brother hakuwa na chochote, lakini yule brother alikuwa na Mungu aliyekuwa ndani ya moyo wake. Ni kweli yule brother aliishi maisha ya taabu. Ni kweli yule brother alitamani kujilisha na makombo yaliyoanguka katika sebule ya yule tajiri, akatamani kujilisha na wale mbwa waliokuwa wamemzunguka tajiri, kwa sababu hakuwa amekimbilia vitu vya ulimwengu wa sasa, na ndiyo maana maisha yake akawa hayana ladha. Maandiko yananiambia yule tajiri akaishi maisha ya raha, yule tajiri akaishi maisha ya kifahari. Siku moja maandiko yananiambia Lazaro akafa, akachukuliwa na malaika, akapelekwa katika kifua cha Ibrahimu. Na baada ya muda maskini tajiri akafa, lakini akazikwa. Haleluya! Yaani alipofariki akazikwa, hakuchukuliwa akapelekwa mahali popote, ila waliomzunguka walimchimbia kaburi. Lakini Lazaro alipokufa, roho yake ikawekwa katika kifua cha Ibrahimu. Tajiri akiwa kule kuzimu, akawa na mateso mengi, akatazama juu, akamwona Lazaro akiwa wa kifua, akamwomba Ibrahimu, ninaomba umtume Lazaro achove kidole kwa maji aeke ndani ya kinywa changu, angalau niburudike. Lakini Abrahamu akamwambia, ulipokuwa duniani ulikimbilia mali na mali ikakupatia furaha ya muda, lakini Lazaro kuna mahali alikimbilia, na ndiyo maana leo hajahaibika. Leo ana usalama wa moyo wake, leo ana furaha ya moyo wake. Tajiri akalia akasema, basi ninaomba hata kama atakuja hapa, mtume basi aende kwa baba yangu, maana kuna mandugu pia wanaishi na maisha niliyokuwa nimeishi. Lakini akawaambia kama hawatamsikiza Haruni hapo kiwandani, hata Lazaro akitoka kwa kaburi hawatayasikia hayo maneno. Kwa hivyo ni wayasikie maneno jioni ya leo ambayo Bwana amenituma ndani yako, ni Kwambie kwa Bwana hakuna aibu, kwa Bwana kuna usalama. Wazee wa mama, vijana mnaonisikia, huenda ikawa umekimbilia vitu vya dunia hii, ukiambiwa kwa Yesu kuna amani, leo unaweza ukarusha mikono ukasema, pasa, umechanganyikiwa. Haya ni maisha tunaishi na tunapata raha, lakini leo nimekuja na habari njema nikuambie, hayo maisha ambayo unayakimbilia, hiyo raha ambayo unaiona, hayo mambo ambayo unayaona ni ya faida leo, ni ya muda tu, lakini neno ambalo ninalihubiri leo, maandiko linasema litasimama na ya ulimwengu yote yatapita, utajiri utapita, ufahari utapita, majina yatapita, mijengo itapita, lakini yuko Bwana ambaye ataondoa aibu ya maisha ya mwanadamu aliyemkimbilia jioni ya leo. Na ndiyo maana naungana na Daudi jioni ya leo, nasema ndani ya Mungu kuna usalama, ndani ya Mungu hakuna aibu. Utapata aibu ya dhambi mpaka lini mama? Utapata aibu ya dhambi mpaka lini mzee? Unaweza umekimbilia mwango, mangwe haina usalama. Wewe uliyekimbilia waganga na wachawi hawana usalama. Wewe uliyekimbilia aibu ya dhambi haina usalama. Yupo Mungu Daudi aliyekimbilia, yupo Mungu niliyemwamini, yupo Mungu watu wengine wamemwamini. Huyo Mungu anaondoa aibu na analeta usalama. Na ndiyo maana jioni ya leo nasikia niongee maneno haya, nikwambie kwa Mungu kuna usalama, kwa Mungu kunalo jawabu, kwa Mungu kuna suluhisho. Halo, halo, halo! Yupo Mungu ambaye anaondoa aibu, yupo Mungu ambaye analeta usalama. Huyo ndiye Mungu amenituma jioni ya leo, aliyemwondolea mama aliyekuwa anavujwa na damu kwa miaka 12. Yule mama alikimbilia kwa matibabu ya waganga na waganguzi, lakini hakuona aibu imeondoka na usalama umekuja. Akaenda kwa madaktari, hakuona jawabu. Siku moja jioni kama ya leo, yule mama akasikia habari za Bwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa Alo! Huyo ambaye ninamwongea jioni ya leo, mama akasema, sitaona aibu tena, maana yule ambaye ninamkimbilia anaweza akabadilisha maisha yangu. Mama akapita katikati yao akiwa na ujasiri ya kwamba jioni ya leo maisha yangu yanaenda kuondolewa aibu. Jioni ya leo maisha yangu yanaenda kuwapatia usalama. Mama akaingia katikati ya wazee waliomzunguka Yesu, waliokuwa wanamgadi Yesu, lakini kuna vile mama aliazimia moyoni mwake akisema ya kwamba pinde la vazi lake limenitosha, si lazima niekelee mkono, si lazima atabiri, si lazima nione, natamani nikutane na hilo pinde ili maisha yangu yawe na salama. Na ndiyo maana jioni leo nimekuja kuongea maneno haya, niambie mwanadamu ambaye ananisikia, yupo Mungu ukikutana na yeye maisha yako yanakuwa na jawabu. Yupo Mungu ukikutana na yeye maisha yako yanakuwa na usalama. Yupo Mungu ukikutana na yeye aibu inaondoka kwa ajili ya hiyo familia, aibu inaondoka kwa ajili ya hiyo kazi, aibu inaondoka kwa ajili ya hiyo biashara, aibu inaondoka kwa ajili ya hayo maisha. Halo! Huyo ndiye Mungu ninamwongea jioni ya leo. Anaweza akabadilisha maisha yako, anaweza akaleta tumaini mahali hakuna tumaini, anaweza akaleta msaada mahali ambapo hakuna msalaba, hakuna msaada. Mwanadamu, umekimbilia wapi leo? Bwana amenituma, ameniambia nikwambie, kunaye Mungu akukimbilia na akupatie usalama. Elewa habari ya Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme, Daudi alikuwa na jina, Daudi alikuwa na mali, Daudi alikuwa tajiri, Daudi Aliheshimiwa, Daudi aliishi ikulu, Daudi alizungukwa na maskari, Daudi alizungukwa na wanajeshi, Daudi alikuwa na usemi, chochote angeliongea kingelifanyika pasipo kupinga, chochote angelikataa kingekataliwa pasipo kupingwa. Lakini akajua hayo mambo yote niliyo nayo hayawezi kuniondolea aibu, hayawezi kunipatia usalama. Yupo Mungu anaweza akakimbiliwa na akapatiana usalama na akaondoa aibu. Daudi akafunganya miguu yake akasema, namkimbilia Bwana, namkimbilia Bwana, aniondolee aibu hii, anipatie usalama huu. Huyo ndiye Mungu nimemleta aliyekimbiliwa na Daudi. Jioni ya leo, mama, mzee, kijana uliye katika uwanja huu na mahali popote ambapo sijui ni wapi umekimbilia, sijui ni wapi umeangalia, sijui ni wapi umetazama, mtazame Bwana milimani, maana msaada wako unatoka kwa Bwana, hautoki kwa waganga na wagongauzi, hautoki kwa manabii wa uongo, hautoki kwa wapinga Kristo, unatoka kwa Bwana. Hiyo furaha inatoka kwa Bwana, hiyo amani inatoka kwa Bwana, huo ushindi unatoka kwa Bwana. Jioni ya leo, chukua hatua, ukimbilie huyo Bwana wa mabwana, alete jawabu katika moyo wako. Inua mikono, sema haleluya.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajuaye maombi yetu. Tunapoomba hasikia, anajibu.
Tunapoomba hasikia maombi yetu.
Shika mtu mkono,
asikiaye maombi
hajibuye kwa moto.
Bwana mwaminifu.
Thank you Lord.
Bwana
mwaminifu. Shika mtu mkono juu, mwinue mkono juu. Shika tu mkono juu.